Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Ibra wa Harmonize, Ibra wa Konde Gang. Artist number one to be signed pale Konde Gang. Sasa kuna story hapa ambayo Mange Kimambi amekuja nayo kutokana na kutoka kwa Ibra, na tunakumbuka kipindi kile ambapo hawa wasanii bwana wako hot, kina Diamond Platnumz kipindi kile wanafungua ile Next Level Music record label ambayo iko chini ya Rayvanny. Diamond bwana alisema kwamba kuna msanii huko naona anasaini wasanii wengine maskini wa Mungu wengi tena wenye vipaji vyao vya kutosha, lakini hana mpangilio. Na anasema ukiangalia pia wale wasanii hawana mafanikio. Unaona bwana kwamba wasanii ambao wako pale Konde Gang ni wengi tu wamejazana, lakini ni wasanii wenye vipaji, wasanii wenye nguvu, wasanii wenye energy, wasanii wa kizazi kipya kabisa ambao Harmonize kawachukua, lakini hajafata zile ule mpangilio kwamba bwana sasa hivi ni muda mwafaka wa kumsaini mtu fulani, sasa hivi ni muda mwafaka wa kumsaini mtu fulani, ila yeye tu alikuwa anakurupuka, anawachukua watu wengi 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 wengi, mwisho wa siku wale wasanii wake hawana mafanikio ukilinganisha na wasanii ambao let's say wako WCB, kama Ibra alivyokuwa amesainiwa pale Konde Gang, ndo huo huo wakati ambapo Zuchu pia alikuwa anasainiwa kule WCB. Kwa hiyo ni watu ambao walitangulizana na watu walikuwa wanawashindanisha sana kwa kipindi kile cha awali kwamba bwana kati ya Ibra na Zuchu tuone kwamba ni nani ambaye atakuwa na mafanikio, kwa sababu wote wamesainiwa katika wakati mmoja, lakini record label tofauti tofauti. Sasa bwana, kiukweli mafanikio ya Zuchu kwa sasa hivi ukiangalia ni makubwa sana ukilinganisha na ya Ibra, sio? Ya, ni ukweli ambao haufichiki. Mafanikio ya kipesa, lakini vile vile mafanikio ya kimuziki, tunaweza tukasema Zuchu yuko juu sana kuliko Ibra, kashampita. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja tena na story nyingine ambayo anasema kwamba mpaka sasa hivi Ibra analalaga studio. Yani bado hata kiasi cha pesa cha kuweza kupanga nyumba labda hana bado. Unajua zile kwamba apange nyumba aishi kwake, bado kiasi hicho cha pesa hajapata. Mange Kimambi anasema kwamba Ibra hana sehemu ya kuishi jamani, huwa analala studio au kwa washikaji. Kwenye mkataba wake na Konde aliahidiwa kupangiwa nyumba ya kuishi, ila mpaka leo bado hajapangiwa nyumba. Dogo analalamika sana kuwa amechoka kulala studio na haoni mpango wowote ule wa hali kubadilika. Unaona bwana kwamba Mange Kimambi anasema Dogo waga analalamika sana kwamba bwana amechoka kulala studio kwa sababu haoni hali yoyote kubadilika, kwamba labda atakuja apangiwe labda nini na nini. Sijafahamu kuhusiana na Angela kwa sababu pia hata pale awali ilikuwa inasemekanaga kwamba wote hao wawili wanalala studio. Angela pamoja na Ibra wanalala studio. Angela asipolala pale studio basi anaenda kule kwao kulala nyumbani kwao. Unaona, lakini hawajapangiwa nyumba, na Mange Kimambi anasema hakuna kitu kinachoonesha chochote kwamba bwana kuna utaratibu fulani ambao uko unaendelea kwa hawa wasanii kuweza kupata nyumba. Kwa hiyo tukasema kama Ibra hajapata nyumba na Ibra pale Konde Gang ndo anaonekana ni msanii ambaye kidogo kafanikiwa kimuziki. Ukiangalia kwenye digital platforms yeye ndo anakunguta sana kule namba za kutosha. Kwa hiyo kama huyo yeye bado hajapangiwa, manaka kina Killy Cheed, kina Angela wote hao hakuna mtu ambaye alipangiwa nyumba au kashapangiwa nyumba. Wote bado anajitegemea na kuishi kwa washikaji. Unaona bwana. Kwa hiyo kidogo kwenye record label bwana kuna mambo ambayo ni mazito kweli kweli. Huyu hapa kaja akasema kwamba hela za show anashindwa kupanga nyumba Sebule Kigogo Mbuyuni huko, au ndo kutaka status za mavimavi. Anasema mtoto wa kiume unajilizaliza vipi bwana? Unaona kwamba hela za show ambazo anapewaga kwa nini asipange hata nyumba chumba na sebule.
Mbuyuni huko. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sio kweli jamani, kwa sababu kwamba siku zote hizo akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba mchango wa Ibra tuma Tigo kwa wakala. Kwa sababu kwamba analalaje studio na Odemba anapakuishi. Kwamba bwana Ibra analalaje studio wakati mpenzi wake ambaye ni Miriam Odemba anapopakuishi. Kwa nini asiende kuishi kwa mpenzi wake ambaye ni Miriam Odemba? Kwa sababu kwamba Odemba si yupo jamani, si amlipie. Kwa sababu kwamba na baby mama wake anayetaka 500,000 kwa mwezi stamps. Nini sasa? Mwingine akaja akasema kwamba bosi wake naye bado yupo anahangaika kutafuta fame, badala wajali wasanii wake naye si ahamie upande wa pili, iwe imeisha hiyo. Mwingine akaja akasema kwamba sasa hizi habari zingine jamani, udogo hawezi kujipangia hata kaselfu kalake kwa mwezi na umaarufu wote huo jamani, hapana. Hapa mwingine akaja akasema nisaidie kushangaa, yani pesa zote hizo ambazo waga anapewa anashindwa kupanga hata nyumba ya 100,000 kwa mwezi. Kwa sababu kwamba si unajua Sugar Mami Miriam Odemba, kwa nini asimpangie nyumba? Kwa sababu kwamba Miriam Odemba naye kashindwa kumpangishia hata chumba kimoja jamani. Sasa nini faida ya kuwa na limama? Sasa kwamba sasa bosi anahonga magari na mavitu kibao, msanii wake anakosa pa kulala hata room na sitting room. Anasema kwamba pamoja na choo chake ndani jamani, kweli usilolijua ni usiku wa giza. Kwa sababu kwamba haiwezekani jamani, hata kachumba kamoja tu jamani. Kwa sababu kwamba uongo mweupe kabisa huo, hata kama hana pa kuishi, chumba cha 30,000 hawezi kukosa bwana. Kwa sababu kwamba wewe naye huyu anataka kukodi room moja, wapangaji wenzie wajue waje kumwanika. Anasema si bora huko studio ni siri yake. Kwa sababu kwamba chumba cha 30,000 unaweza kuishi wewe, bora studio. Mwingine hasa kwamba uweze panga chumba ikajulikana ni aibu. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa omba bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.